Amen. Mungu abariki waimbaji, asante. Tumpe Yesu makofi mengine mazuri zaidi. Ninawasalimu kwa jina la Yesu. Wenye sauti sema amen. Saidia kumwangalia aliye jirani yako, mwambie shalom. Haleluya. Mwambie mwingine tena shalom. Wenye amani wanipungie mkono namna hii. Amen. Ni jioni ya neno tena, na tumeenda kukaribia karibia wiki kwenda. Leo ni Alhamisi, siku zinajaribu kukimbia. Nilizungumza jana habari za kurudi kwa Yesu. Leo ninaendelea pia na kesho. Fungua pamoja na mimi kitabu cha Daniel 12. Daniel sura yake ya 12. Nitasoma maandiko kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema, wakati huo Mikaeli atasimama jemedari mkuu, asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake haukuwapo tangu ulipoanza kuwapo taifa hata wakati huo huo. Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima milele, na wengine aibu ya kudharauliwa milele. Na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Lakini wewe, e Danieli, yafunge maneno haya, ukayatie muhuri kitabu hata wakati wa mwisho. Wengi wataenda mbio huko na huko, na maarifa yataongezeka. Ndipo mimi Danieli nikatazama, na kumbe wamesimama wengine wawili, mmoja ukingo wa mto upande huu, na mmoja ukingo wa mto upande wa pili. Na mmoja akamuuliza yule mtu aliyevikwa nguo za kitani, aliyekuwa juu ya maji ya mto, je, itakuwa muda wa miaka mingapi hata mwisho wa mambo haya ya ajabu? Nami nikasikia yule mtu aliyevikwa nguo za kitani aliyekuwa juu ya maji ya mto, hapo alipoinua mkono wake wa kuume na mkono wake wa kushoto kuelekea mbinguni, akaapa kwa yeye aliye hai milele na milele, ya kwamba itakuwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati. Tena watakapokuwa wamekwisha kuvunja nguvu ya hao watu watakatifu, ndipo mambo haya yote yatakapotimizwa. Lakini nikasikia, anasema, nami nikasikia lakini sikuelewa. Ndipo nikasema, Bwana wangu, mwisho wa mambo haya utakuwaje? Akasema, enenda zako Daniel, maana maneno haya yamefungwa na kutiwa muhuri hata wakati wa mwisho. Wengi watajitakasa na kujifanya weupe na kusafika, bali wabaya watatenda mabaya. Wala hataelewa mtu mbaya waye yote, bali wao walio na hekima ndio watakaoelewa. Na tangu wakati huo ambapo sadaka ya kuteketezwa ya damu itakaondolewa, na hilo chukizo la uharibifu litakaposimamishwa, itapata siku 1290. Heri angojaye na kuzifikia siku hizo 1335, lakini enenda zako hata utakapokuwa mwisho ule. Maana wewe utastarehe, nawe utasimama katika kura yako mwisho wa siku hizo. Tuseme wote amen. Nimesoma maneno haya mengi kidogo, lakini yana mafungu nataka nielezee. Mafungu yenyewe Yamegawanyika nafikiri kwenye makundi kama matatu. Ninapoliangalia andiko la kuanzia mstari wa kwanza, ninakutana na habari za mambo ambayo yanaweza kawa ni mambo ninayaona leo kama vile yanakaribia kufika mwisho. Anasema kutakuwa na wakati unaoitwa wakati wa taabu, mfano wake haukuwapo tangu kuanza kuwapo kwa taifa hata wakati huo. Lakini Daniel anapewa promise ya watu watakao kuwepo ambao wanaitwa watu wa Mungu, wataokolewa, hasa wale walioandikwa kwenye kile kitabu. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen, amen. Lakini Daniel aliendelea kuyafuatilia haya mambo, akasikia kwamba kuna watu ambao watafufuliwa. Kuna watu waliokufa watafufuka kutoka katika mavumbi, wapate uzima wa milele, na wengine aibu na kudharauliwa milele. Alipokuwa akisema hivyo, akazungumzia pia wale ambao watakuwa na hekima katika wale waliofufuliwa, watang'aa, wanaambiwa kama mwanga wa anga, na wanaoongoza wengine kutenda haki watakuwa kama nyota. Hii ni kipindi ambacho wenye haki watakuwa tayari wamenyakuliwa nao wamepata malipo yao. Baada hapo Daniel akaambiwa neno zito kidogo, akaambiwa yafunge maneno haya na kuyatia muhuri. Daniel anaambiwa hata wakati wa mwisho. Lile neno hata, kwamba maneno haya yafungwe, kufungwa maana yake yasomwapo yasieleweke, na kutiwa muhuri maana yake yasifunguliwe mpaka wakati wa mwisho. Sasa hili neno likafungwa. Haya mambo ya paka siku ya parapanda, mambo yatakayoonekana, yatakayotokea, yalinenwa ya kwamba yatatokea majira ya taabu, dhiki za mataifa na misukosuko mbalimbali. Yesu mwenyewe alisema hayo. Na kwa mshangao watu wengi watavunjika moyo kwa yale mambo yatakayopata ulimwengu, maana kutatokea dhiki ambayo haijawahi kutokea. Na Daniel alipokuwa akiyafuatilia hayo, akajua kwamba ni kipindi kitakachofika mahali kinachoitwa cha mwisho, haya mambo yatafunguliwa. Lakini Daniel akafunga haya mambo pasipo kujua. Daniel ni mtu ambaye amejaliwa, alikuwa na neema ya kuweza kuyapewa mambo ya siri. Alipoambiwa yafunge maneno haya na kuyatia muhuri hata wakati wa mwisho, Daniel pasipo kujua. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen, amen. Ukisoma kwenye vitabu vya Daniel utakuta kuna maeneo mbalimbali, kila eneo alilokuwa akilipitia alikuwa anaambiwa funga maneno haya kwa habari ya siku za mwisho, funga maneno haya na kutia muhuri. Kwa hiyo kwenye Daniel peke yake kuna maneno yamefungwa ya siku za mwisho, ya siku za mwisho mara 7. Yamefungwa mara 7. Sasa sijajua kwa nini Mungu ameyafunga 7 times. Yamefungwa ili yasomwapo yasipate watu kuyajua majira hayo, wakaanza kuambia watu wasiruhusiwe kuyasema majira. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye nachofurahishwa na haya maandiko, anasema hata wakati wa mwisho, kumaanisha kwamba siku za mwisho haya mambo yake itafunguliwa, yaliyofichwa humo tutapewa kujua, kwa sababu neno limesema Hata wakati wa mwisho. Ili kumaanisha yatafunguliwa. Danieli akauliza haya mambo yatakuwa lini? Akataka kujua. Anauliza huko kwenye mstari wa 8 huko, yatakuwa lini? Anaambiwa enenda zako e Danieli, maana maneno haya yamefungwa na kutiwa muhuri. Alafu akaambiwa tena hata wakati wa mwisho. Bwana asifiwe. Sema amen. Mnanifuatilia kidogo eh? Kwa hiyo matukio ya nyakati na majira yatakayo kwenda kuonyesha Kristo anakuja lini na kulinyakua kanisa, yale mambo yalifungwa. Yalipokuwa yakinenwa, yalinenwa, lakini hamna mtu anaweza kayatafasiri. Kwa hiyo inaweza yakawa ya kukaririshwa, lakini sio mtu anaweza kaelewa majira yenyewe ni haya au sio haya. Alipokuwa huku mstari wa 8 anataka kujua, akaambiwa enenda zako, akapewa kitu kingine hata wakati wa mwisho. Amen. Hebu sema wakati wa mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sauti haleluya. Andiko hilo nalo likawa na sababu. Haya mambo yamefungwa na kutiwa muhuri, yasije yakajulikana, hata yakisomwa yawe ni gizani, hayatakuwa na picha mtu anaweza kaelewa. Lakini tumaini likaletwa kwenye hata wakati wa mwisho. Hata wakati wa mwisho. Haleluya. Hata wakati wa mwisho. Kwenye wakati ule wa mwisho Danieli akaambiwa hivi, wengi katika wakati huo walio wabaya hawataelewa. Watu wabaya hawataelewa hata mmoja wao. Bali wao walio na hekima wao wataelewa. Sijui kama mnaelewa hii lugha. Mmeelewa jinsi ilivyokuwa. Danieli alitafuta kujua mambo ambayo anasikia. Hata alipokuwa akisikia, na wale walikuwa wanazungumza naye walikuwa ipo pamoja, Mikaeli pamoja na wale watu wengine wawili, na yule aliyekuwa kwenye ule maji ya mto akanyanyua mikono juu akasema itakuwa wakati na nusu wakati. Danieli alitamani kujua hayo majira ni yapi, lakini akawa amesahau mstari wa 4 ameshaambiwa funga maneno yatie muhuri hata wakati wa mwisho. Kutamani kujua mstari wa 8 anauliza, akaambia sasa mstari wa 4 kule tulishafunga. Mpango wa kutaka kujua sahihi haupo tena, yametiwa muhuri maneno. Haleluya. La akapewa jambo, akaambiwa hata wakati wa mwisho wabaya, watu wabaya wataendelea kutenda mabaya, lakini mtu mbaya waye yote hataelewa. Lakini walio na hekima, mnasikia hii lugha eh? Bali wale wenye hekima wale wataelewa. Wataelewa nini? Wataelewa zile nyakati za kupigwa parapanda, matukio ya kanisa kufika kunyakuliwa. Watajua majira ya kurudi kwa Yesu ni lini. Oh, usinishangae, sema amen. Sasa cha ajabu, maandiko haya ni ajabu sana. Watumishi, naomba mnisikilize pia. Maandiko yamesema hivi, funga haya mambo, yakafungwa. Amen. Kumbuka maneno yanasema hivi, hata wakati yamefungwa hapa Agano la Kale. Bwana asifiwe. Njiani hapa Yesu katokea. Yesu kaingia hapa kwenye Agano la Kale, kazaliwa Agano la Kale. Yesu hajazaliwa Agano Jipya. Agano Jipya lilianza wakati Roho Mtakatifu anashuka siku ya Pentecost, Jumapili iliyopita. Watumishi mlisherehekea watu. Amen. Inaitwa sikukuu ya Shavuot. Huku nyuma yameshafungwa hata wakati wa mwisho. Haleluya. Sema amen, amen. Yesu anatokea katikati ya njia kabla ya wakati wa mwisho. Alafu naye anasema hivi, hakuna ajuae siku wala saa ajayo mwana wa Adamu.
Hata malaika wala mwana wala. Sasa hapo wanaochambua maandiko wanasema lakini hata Yesu mwenyewe hajui. Ni kweli. Kumbuka hivi, Biblia inaposema na yule mtu nikamwona aliyesimama kwenye maji, alikuwa sio malaika, malaika alikuwa ni Mikaeli pale. Huyu mtu mwingine huyu aliyemwambia Daniel funga maneno haya, alikuwa sio mtu, sio malaika. Ni Yesu aliyekuwa na tabia ya kujaga na kuvisit na kutembea duniani kama Melkizedeki, kama aliyemtembelea Abrahamu. Haleluya. Kwa sababu anapokuja kutembea anaweza akavaa mwili, akaonekana na akafanya mambo akaondoka. Alimtokea Joshua wakati wa vita, na Joshua akataka kumuuliza wewe ni nani? Akamwambia mimi ni amiri jeshi mkuu wa majeshi. Amen. Ana tabia ya kuvaa mwili, lakini ule mwili alikuwa anavaa zamani ulikuwa hauna damu. Amen. Ulikuwa hauna damu. Mwili wa damu ndio ule uliozaliwa. Sema amen, amen. Kwa hiyo anakuja Yesu, anazaliwa na Mariam. Hakuzaliwa Agano Jipya, japo Agano Jipya limeanza na kitabu cha Mathayo, lakini akijaanza na sura ya kwanza, ilianza na sura ya 24, 25. Amen. Ilianza na sura ya 26, sijui ni 26. Yaani kule mwisho kabisa amefufuka, tunaenda kwenye wakati wa kupaa. Pentekoste haijafika. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitawachanganya watu sijui hapa. Wanaonisikiliza vizuri, hebu nipungie mkono namna hii. Wanaopenda kuelewa sema amen. Haleluya. Ndugu zangu, sio kwamba Yesu hajui. Yeye ndio Alfa, yeye ndio Omega. Maana yake Alif Taf. Ni kusema kabla yake hakuna mwingine, wala baada ya yeye hapatatokea mwingine. Haleluya. Yeye ndio ameweka majira na nyakati na siku na mwaka. Anajua mambo kabla hayajatokea. Lakini kaingia hapa katikati ya safari, mahali ambapo kitabu cha Danieli hapo anasema funga haya hata wakati wa mwisho. Kwa hiyo kaja hapa, haruhusiwi kufungua. Sema amen, amen. Kwa nini haruhusiwi kufungua? Bado wakati wa mwisho. Wow. Mwambie mwenzako hajaruhusiwa. Hawezi kupinga maandiko. Haleluya. Yeye mwenyewe ndo alisema huku hata siku za mwisho zile. Kwa hiyo ameingia kafika hapa, siku za mwisho zilikuwa chache ziingie. Bwana Yesu asifiwe. Amepaa kabla siku za mwisho hazijaanza. Naeleweka eh? Alipaa kabla kalenda ya nyakati za mwisho hazijaanza kalenda kutoa. Kalenda ilianza lini? Siku waliposhukiwa Roho Mtakatifu wale wanafunzi. Biblia inasema wakaanza kunena kwa lugha nyingine. Na wenyeji wa Yerusalemu wakaanza kujisogeza kwenye lile jumba la ghorofa kuangalia hawa watu wanaopiga kelele kuna kitu gani kimewapata. Wakakuta wanaongea kwa lugha za kila taifa na lugha walipotokea. Baadhi yao wakasema, aise, kama kuna ulevi huu ni ulevi hasa. Haja jamaa wameelewa mapema namna hii. Petro akasimama akasema, no. Jamani ndugu zangu, huu sio ulevi. Hili ni lile neno lililonenwa na nabii Joeli sura ya 2 mstari wa 28. Itakuwa katika siku za mwisho nitamwaga roho wangu juu ya wote wenye mwili. Siku hiyo Simeoni Petro akithibitisha kwamba siku za mwisho zimeanza siku hiyo. Holy Spirit aliposhuka, mpigie Yesu makofi mazuri. Kuanzia siku hiyo ndo kalenda ya wakati wa mwisho imefunguliwa. Kwa nini ifunguliwe wakati huo? Kwa sababu mwenye uwezo wa kufungua mafumbo na siri za Mungu ni Roho Mtakatifu peke yake. Haleluya. Biblia inasema tuna Hekima inenayo sio kama ya wale wanaoitawala dunia hii ambao hawajui hata moja. Hekima tunayenena ni ile hekima yenye kutoka kwa Mungu inayepatikana na Roho Mtakatifu mwenyewe. Hekima hiyo ndiyo inayetupa sisi kujua siri na mafumbo ya Mungu tuliokirimiwa. Katika Wakorinto wa kwanza anasema sura yake ile ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen, amen. Wakorinto wa kwanza sura ya pili mstari wa 6. Roho Mtakatifu ndio mwenye ufunguo wa kufungua yaliyoandikwa tuyajue. Sema amen. Naomba nisome hilo andiko. Wenye hekima waseme amen. Wenye furaha waseme amina. Walakini mstari wa 6, Wakorinto wa kwanza sura ya pili mstari wa 6. Walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii, wala ya hao wanaitawala dunia hii wanaobatilika, bali twanena hekima ya Mungu katika siri. Siri manake kimefichwa. Ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliazimu tangu milele kwa utukufu wetu, ambayo wenye kuitawala dunia hii hawaijui hata mmoja. Maana kama wangelijua wasingalimsulubisha Bwana wa utukufu. Lakini kama ilivyoandikwa, jicho ambalo mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Sema amen. Mwenye uwezo sasa ni Roho Mtakatifu. Anasema ni heri mimi niende ili huyo Roho aje, maana asipokuja huyo hamtajua kitu. Sasa Petro anasimama kama alivyonena nabii Yoeli, itakuwa katika siku za mwisho, asema Bwana, nitamwaga Roho wangu juu ya wote wenye mwili. Vijana wenu wataona maono na wazee wataota ndoto. Mabinti zenu na vijana wenu watatabiri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Piga kelele haleluya. Ndio maana kule kwa Daniel wenye hekima wao wataelewa. Wow. Watu wabaya hawataelewa hata mmoja. Sasa ni nini tunatakiwa tuelewe? Bwana Yesu asifiwe. Ni nini tunalazimu tukijue? Geukia jirani yako mwambie lazima ujue yaliyonenwa kwa habari ya unyakuo na majira na wakati. Mpigie Yesu makofi mazuri. Kwa hiyo kama Yesu alikuwa hajui na malaika wajui, kwa nini basi wewe unasema lazima tujue? Kwa sababu nyakati za kufungua zilikuwa zimefungwa, hawakuwa na mamlaka ya kufungua, maana wakati wa mwisho ulikuwa hujaamriwa kufika. Naeleweka lugha hiyo? Bwana asifiwe. Wenye kunielewa nipungie mkono namna hii. Na nyakati za mwisho zilianza lini? Pentekoste, siku Roho Mtakatifu anashuka. Aliposhuka alituletea kipawa kinachoitwa hekima. Hekima ni ufunguo wa maandiko, wa vile vilivyonenwa ambavyo wengine hawana uwezo wa kuvijua. Na hao wenye hekima ni nani? Ni watu waliosafishwa kwa damu ya Yesu, waliokombolewa, sio wenye hekima wa dunia hii wanaobatilika. Amen. Ni waliotubu dhambi zao wakamgeukia Kristo. Mara nyingi mimi nasema kumgeukia Kristo. Amen. Kuna nguvu kubwa kuliko kusema kumgeukia Mungu, wakati watu wanasema Mungu hakuna aliyemuona. Lakini kumgeukia Kristo ni kumgeukia aliyekuja kwa ajili ya kumwaga damu yake ya ukombozi kwa ajili yako. Sasa watakaomkubali na kumwamini yeye ndio watakaosamehewa, na ndio hao watakaoruhusiwa Roho wa Mungu ashuke ndani yao awape hekima ya kuanza kuyajua mambo ya Mungu na mambo ya siri yaliyofichwa. Haleluya. Sema amen, amen. Roho Hashuki kwa mpagani, hawezi. Anashuka kwa waliosamehewa. Ni heri mimi niende, maana ni kwa faida yenu. Atakapokuja huyo atawafunulia yote, tena atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Roho. Bwana asifiwe. Lakini Roho alipokuja, Bwana Yesu asifiwe, mbinguni kulikuwa na kazi nyingine kubwa. Maana kitabu kilichofungwa kiko mbinguni, hakiko duniani tena. Bwana asifiwe. Sema amen, amina. Haleluya. Ufunuo Yohana sura ya 5. Naomba nisome hiyo, lakini kabla sijasoma nitoe introduction kidogo. Ufunuo Yohana sura ya kwanza ni Yesu anajitambulisha kwa Yohana. Yeye ni nani? Amen. Anajitambulisha, mimi ndio nilikuwepo, nilikufa, nimefuka, ni hai. Mimi ni mwanzo na mwisho, nimekutokea ili uandike maneno haya. Sura ya pili akamwonyesha Yohana kanisa lilivyokaa duniani, na sura ya tatu. Kwa hiyo ni picha ya kanisa. Jinsi ukitaka kujua, soma Ufunuo Yohana sura ya pili na sura ya tatu. Bwana asifiwe. Kanisa likatambulishwa kwa Yohana. Yohana akalijua kanisa. Oh, kumbe kanisa la Laodikia liko hivi, kanisa la Sardi liko hivi, la Filadelfia liko hivi. Kwa hiyo Yohana akaandika na akafahamu mambo ya kanisa. Sura ya tatu ikamaliza mambo ya kanisa. Hutasikia kanisa linatajwa tena kwenye vitabu vya Yohana. Amna. Tunaelewana watu wa Mungu? Sema amen, amen. Sura ya 4. Sura ya 4 ya kitabu cha Ufunuo Yohana, sauti ikasikika kama sauti ya baragumu ikamwambia Yohana, panda huku juu. Yohana yeye alikuwa ametupwa Patmo, na kwenye kile kisiwa kule kulikuwa hamna mtu anaweza akamwona, wakitazamia kwamba watapata msaada kumtoa. Ila Yesu alipokuwa akimtokea kwenye maono, maono yale yalimpelekea sura ya 4, yakamwambia, usibaki Patmo, toka twende huku juu. Amen. Sema amen, amen. Kwa hiyo Yohana akapelekwa kuonyeshwa ile protocol ya mbinguni. Protocol ya Yesu alipo na malaika waliopo na wenye uhai waliopo na kiti cha enzi. Sura ya 4 hiyo. Haleluya. Yaani ni sura nzuri. Ukipitia soma taratibu. Ni picha ya Yohana anajua sasa mbingu, sio kiroho, sio kwenye maono, ni kwenye physically. Haleluya. Bwana asifiwe. Mwanamume hakubaki Patmo, na hakuna mwandishi yoyote wala mwanatheolojia yoyote atakwambia Yohana alifia wapi. Wanatheolojia wenzangu niambieni alifia wapi. Kila mmoja anasema Yohana anaweza kawa alikufa natural death. Yohana alikuja kuonekana duniani tena akijisema yeye mwenyewe kwenye eneo la wakati wa dhiki kuu, kwamba ataonekana kwenye dhiki kuu. Mimi ni mjoli wa ndugu za hao walioko pamoja na mimi katika dhiki kuu. Kwa hiyo atakuja kuonekana duniani baadaye. Ila Yohana aliondoka. Katika wale wanaitwa mizeituni wawili, watatokea mmoja wa agano la kale na mmoja atatokea wa agano jipya. Na wa agano jipya ni Yohana aliyeambiwa na Yesu, nikitaka huyu aishi, ataishi wala hataona mauti. Aliondoka na hakurudi wala hakufa duniani. Walijaribu kumchoma na moto, wamteketeza kwenye mafuta, hakufa. Kila namna ya kutaka kumua walishindwa, wakaenda wakamtupa Patmo. Patmo ndo akaondoka mwanamume sura ya 4, akaonyeshwa mbingu. Sura ya 5 sasa anaonyeshwa kitabu. Haleluya. Kilichofungwa na kutiwa muhuri. Protocol ya mbingu inamwambia njoo, kuna kitabu cha muhimu sana ukione. Hicho kitabu sio cha kawaida. Hakuna mtu ambaye anaruhusa kukiangalia wala kukifungua mihuri zake. Yohana aliposikia huyo malaika mkuu akihubiri, nani anayestahili kukifungua? Akasikia hamna hata mmoja anayestahili. Yohana akalia. Sura ya 5 akalia. Katika kile kilio akafuatwa na mmoja wazee 24. Wazee 24 sio malaika. Ni wale Wayahudi walikuwa wanafunzi wa Yesu pamoja na wale waliokuwa manabii wa Agano la Kale. Bwana asifiwe. Ambao Yesu alisema wale walishaandikiwa Watakaokaa pamoja naye kule juu kwenye kile kiti cha enzi. Kuna watu walioandikiwa, ukisoma Mathayo sura ya 8, anasikika Yesu akisema na itakuwa wale wana wa ufalme watatupwa huko nje kwenye kilio na kusaga meno, lakini watatoka watu mashariki na magharibi na wataketi pamoja na Abrahamu na Isaka na Yakobo kule kwenye kiti. Wameshaketi, kuna waliokuwa tayari wameketi. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen, amen. Kwa hiyo wakina wameshaketi, wakina Yakobo wameshaketi. Na sijui kama mimi nitakuwa ni mmoja katika hao wazee, maana na mimi nimejitahidi kupiga injili, sijajua, lakini labda sipo kwenye hao wazee, lakini nitaingia. Haleluya. Sema amen, amen. Kuingia ninaingia. Nina uhakika kwenye 100%. Pigia Yesu makofi kama unayo uhakika na wewe. Mimi na uhakika, yani hiyo sio kwamba najivuna, sio kwamba naringa, kwa sababu masharti ya kuingia ni moja, kumwamini Kristo kama Mwokozi, nisafishwe damu yangu na kisha Roho wake ashuke ndani yangu akae pamoja na mimi, maana siwezi kwenda pasipo yule Roho kunichukua kunikabidhi kwa bwana harusi. Sema amen, amen. Na yule Roho anaishi ndani yangu, na yule Roho anatembea pamoja. Hatujawahi kuachana mimi na yule Roho hata siku moja. Haleluya. Sema amen, amen. Na tumeshikana mimi na yeye, na maandiko yanasema atakapokuja huyo Roho atakaa hata na mimi hata mwisho. Wow. Bwana asifiwe. Sasa sura ya 5 kitabu kinatakiwa kifunguliwe. Hebu mwambie mwenzako kitabu lazima kifunguliwe na kuvunjwa muhuri zake. Sasa kitabu kikifunguliwa, Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu kazi yake sasa ni kuingia kwenye mikutano kama hii, ni kuingia ndani ya wahubiri, ni kuingia ndani ya wachungaji, mitume, manabii, watoto wa Mungu waliotakaswa, waliokombolewa kwa damu ya Yesu. Aingize vipawa vya hekima ndani. Amen. Aingize roho ya hekima ambaye ana uwezo sasa kuingia kwenye maandiko na mtu aelewe majira na nyakati tunaishi ni ya namna gani. Haleluya. Naeleweka kwenye hiyo? Sasa kwenye sura ya 5 mstari wa 8, hebu tusome. Ufunuo Yohana 5 mstari wa 8. Na mmojawapo wale wazee akaniambia, usilie, tazama simba wa kabila la Yuda, shina la Daudi, yeye shinda apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake 7. Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee mwana-kondoo amesimama. Alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe 7 na macho 7, ambazo ni roho 7 za Mungu zinazotumwa katika dunia yote. Akaja akakitoa kile kitabu katika mkono wa kuume wake yeye aliketi juu ya kile kiti cha enzi. Hata alipokitoa kile kitabu, mstari wa 8, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele ya mwana kondoo, kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato, ambayo ni maombi ya watakatifu. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Mstari wa 10, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Mbingu kule tayari kitabu kimeshafunguliwa. Roho Mtakatifu kazi yake ni kwenye mikutano hii, watu wakisoma maandiko wapate kuyaelewa, wakikaa kwenye fellowship wapate kuelewa, wakifungua maandiko waweze kupata ufahamu wa kuyajua majira na nyakati tunayoyaishi. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Na huu ndio wakati wako wewe uliokaa hapa, uyajue majira, ufahamu majira na wakati huu tunaishi ni wakati wa aina gani. Sema amen, amen. Ni haki yako ujue sahihi. Lakini ikiwa umempa Yesu, wewe ni lazima uelewe. Wewe ni lazima ufahamu. Na kama ni lazima, Roho Mtakatifu aliyoko ndani yako lazima kuruhusu kuyaona majira kwa jinsi ya matukio tunayoyaona, mambo yanayoenenda duniani, jinsi mambo yanavyotimia ya unabii, ambavyo kwa zaidi ya miaka 2000 3000 iliyopita, leo tunaviona vinatokea mbele ya macho yetu. Na yale mambo unayoyaona, unarudi kwenye maandiko, unayaangalia, Unasema yes, ili nalo nimeliona limetukia. Linakupa uhakika tuko karibu ya mlango kuingia katika ile nchi ya Kanaani. Israeli walipoingia, tarehe ile walipoingia. Sema amen, amen. Mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Kama tuko karibu kwa kiwango hicho, moyo wako unapata ujasiri, moyo wako unafanya bidii, sio tu kwa sababu ya kusoma uielewe zaidi, lakini pia bidii ya kumpenda Mungu, bidii ya kumtumikia Mungu, bidii ya kusimama katika nafasi yako mahali ambapo Mungu amekuweka, ili usije ukavutwa na dunia, ili usije ukadanganywa, ili usije ukajikuta umeingia kwenye udanganyifu ambao utapita juu ya nchi na kuwapoteza wengi. Wakiwa wanaelewa hawatadanganywa. Sema amen, amen. Wakiwa wanafahamu, mioyo yao itakuwa majasiri, wakitambua kwamba popote lolote litatokea, mimi niko pamoja na Yesu, siwezi kubadilisha nia, siwezi kuiacha imani, nitasimama na Yesu. Ndugu zangu, mambo yanayoenda kutokea kwenye kipindi tunachoenda sahihi au kilichotokea, naweza nikakwambia sio tena tunasubiri muda mrefu. No, sio tena muda mrefu. Biblia inasema hivi, mbingu na nchi ziliumbwa kwa siku sita, na siku ya saba Mungu alipumzika. Siku ya saba Mungu akapumzika. Na baada ya hapo tunapata kujua ya kwamba siku moja kwa Mungu ni miaka 1000, na miaka 1000 kwa Mungu ni siku moja. Na Biblia inasema Mungu hakawii kutimiza ahadi yake kama wengine wanavyodhania, kwa sababu lolote alilolisema katika zile siku na majira zitakapofika, Mungu lazima atimize alichokisema. Na katika siku sita tangu Adamu ameumbwa mpaka Abraham ni miaka 2000. Hii ni kumaanisha ni siku mbili kwa Mungu zimepita. Na kutoka Abrahamu mpaka Yesu ni miaka 2000. Mpaka hapo miaka 4000 tayari. Kutoka Yesu mpaka leo tulipo ni miaka 2000 nyingine na 24. Ni kumaanisha tumeshaenda zaidi ya miaka 24 ya siku zile sita kutimia. Kwa nini Mungu amepitiza siku sita, zimeingia tena siku za miaka 24? Maana kutoka Yesu mpaka sisi ni miaka 2000, na kupita miaka 2000 ni siku mbili. Kutoka Yesu mpaka Abrahamu miaka 2000 nyingine, Abrahamu mpaka Adamu miaka 2000 nyingine. Kwa hiyo miaka 6000 tangu Adamu tumeshamaliza. Tunaingia kwenye wakati ambao tunaita wa miaka 1000 ya Yesu kuja duniani, akae duniani, na atakapokaa atakaa Yerusalemu ili akae na Wayahudi waliomsulubisha. Lakini kabla hajaenda Yerusalemu, lazima kanisa liondolewe, liingie kwanza mahali ambapo pameahidiwa, wakutane na Yesu, wafanye karamu ya mwana kondoo, kisha Haleluya. Sema amen, amen. Haleluya. Nishike maneno haya. Adamu mpaka Abraham miaka ngapi? Sema 2000. Haleluya. Kutoka Abrahamu mpaka Yesu miaka mingapi? 2000. Miaka mingapi hiyo? 4000. Kutoka Yesu mpaka sisi 2000. Miaka ngapi hiyo? 6000. Maana yake siku za kazi za Mungu zimefika mwisho. Anachotakiwa aingie mwaka wa Sabato. Sabato yake ikiingia, Mungu hatafanya kazi tena ya kuokoa, wala injili haitahubiriwa tena. Kipindi hicho kitakuwa kimeisha. Wasioamini na wale wenye dhambi wanaingia kwenye hukumu yao. Bwana asifiwe. Lakini ameshapitiliza miaka 2000, sasa hivi tuko 2024. Kwa nini 24 imekuja? Haleluya. Hiyo 24 imetokea wapi? Ni miaka ambayo Adamu alipewa kuishi bila dhambi duniani. Mnanisikiliza kwa makini? Sema amen, amen. Adamu alipoumbwa kabla ya mwanamke, Adamu alipoumbwa kabla ya mwanamke, alikaa bila mke miaka 30. Wow. Miaka 30.
Alipopewa mke walikaa miaka 3 tu, tunda likaliwa. Mgeukie mwenzako mwambie basi kwisha. Miaka 30 jamaa kavumilia mwenyewe, hakula tunda. Alipopata mke tu miaka 3 hakumaliza. Kipindi Yesu anazaliwa. Sasa naomba niwachanganye kabisa, maana historia hamjui na vitu vingine vitakuwa ni vigumu kuelewa. Mimi kwanza, baba yangu mimi yuko hai mpaka leo. Baba yangu ni muuzaji wa vitabu visivyopatikana, vinaitwa rare books, vitabu adimu, na vitabu vingine sijui hata lugha zake. Nimewahi kuviona, hata jinsi ya kuvisoma sijui, na mingine kama magamba magamba na ngozi. Na anauza vingine mpaka dola milioni 2, dola milioni 3 kitabu kimoja, maana sio vya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Ana maktaba yake kubwa sana, inaitwa Longan Gallery. Ina vitabu vingi sijawahi ona. Siku moja niko dukani kwake, mama mmoja anakuja kununua kitabu, analipa kitabu dola 400,000. Kitabu kidogo kama hiki kitabu changu hapa cha kuandika andika, kidogo tu kama hichi. Nikamuuliza baba, kwa nini ananunua kitabu hichi kwa bei kubwa? Akasema, wewe hujui kitabu. Vitabu vina siri ambayo watu wanataka kujua hizo siri. Na yule mama alikuwa ananunua, anampelekea mtoto wake zawadi, anamaliza chuo kikuu. Dola 400,000 kwa pesa leo ni shilingi bilioni 1. Yaani unanunua nyumba za mtaa huu, unamaliza, unanunua za mtaa wa pili, unamaliza. Mtu anampelekea mtoto wake kitabu tu. Sasa siri nyingi nilishawahi kuvisoma kwenye wakati niko kwenye maktaba. Na bahati nzuri niliwahi kukaa kwenye nyumba ya maktaba. Haleluya. Sema amen amen. Na Wayahudi wana vitabu vingi sana, vingi kuliko unavyofikiria. Vyenye historia nyingi vipo. Bwana asifiwe. Katika historia hiyo nikagunduaga mwanamume Adam alikaa miaka 30 kabla hajapewa mke. Baada ya 30 kapata mke, wakakaa miaka 3, tunda likaliwa. Lakini pia katika kuja kwa Yesu lazima mkomboe mwanadamu. Amen. Kwa hiyo akaja exactly kwenye ukumbusho wa tarehe alipoumbwa mwanadamu wa kwanza Adamu. Yesu ndipo alipozaliwa Bethlehem. Na inasadikika hata Adamu udongo aliyochukuliwa ulikuwa Bethlehem. Alipotokea pale akala tunda pale pale Yerusalemu. Bahati mbaya watu wanatafuta Babeli, wanasema kule Iraki ndio Edeni ilipo. Lakini mimi na maandiko chungu nzima, Edeni haipo Babeli, iko Israeli ambayo ni Yerusalemu. Haleluya. Ni Yerusalemu, penda usipende, ni Yerusalemu. Na ndio maana inatafutwa kwa nguvu zote. Na nitaeleza tu kwenye hii wiki kwa nini shetani anataka Bethlehem, anataka Yerusalemu. Kwa hiyo kutoka pale Bethlehem ikabidi sasa aende akachume tunda pale Yerusalemu pale. Hilo tunda pale Yerusalemu kwenye ule mlima Yesu aliyesulubiwa, pale aliposulubiwa ndio ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya ulikuwa pale. Mungu hawezi kumchukua Yesu akamzalie Dar es Salaam wakati dhambi imeangukia mahali fulani. Lazima aje mkombozi pale ilipoanza na pale alipofia mwanadamu aingie hapo. Tunaelewana watu wa Mungu eh? Sema amen amen. Na siku hizo tarehe kwa kufuatilia kalenda za Kiyahudi ni exactly ndio mahali alipofia Yesu. Tarehe hiyo hiyo mnasema ya Pasaka ndio Adamu alichuma tunda akala akafa na mkewe. Tarehe hiyo hiyo. Kwa hiyo Yesu akiwa kwenye mti wa msalaba unaitwa mti wa laana, mti wa mauti. Tunaelewana watu wa Mungu? Pale pale juu ya ule mti mauti kamuingia Adamu wa pili, Adamu wa mwisho. Kwenye mauti hiyo sio kwa dhambi yeye aliyefanya, lakini kwa dhambi ya watoto wa Adamu, ili awaendee huko mautini, awatoe kuanzia vizazi vya kuanzia Adamu wa kwanza, awakomboe kule kwenye mauti, awaondoe mautini. Ndio maana makaburi yalifunguka Yerusalemu. Mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Kuna historia kubwa Pale juzi niliwaambia wanaotaka kwenda Yerusalemu, jamani twendeni tujipange mwezi wa 9 twende. Kama kuna vita twendeni. Kama vita vikiwepo basi itabidi mubaki hapa tu, tutafute kama tunanyakuliwa lini tunyakuliwe. Amen. Maana hata na leo nimejaribu kuongea na huko kusikilizia, wananiambia tusikilizie bado, tusipokee pesa kwanza, tusubiri kwanza, mambo hatujui yataendaje. Maana tayari Waamerika, Mjerumani tayari ameshatangaza hila, amesema Netanyahu na mawaziri wake wakamatwe, na Wajerumani wameshatangaza kuwakamata. Norway nayo hivyo hivyo, Spain nayo hivyo hivyo, Ireland hivyo hivyo, na Israel imeshaamua kuwavuta mabalozi wake wawaondoe kwenye hizo nchi. Na nchi zingine zitaendelea, na nchi zingine zitaendelea. Sasa itafika mahali Israel lazima abaki peke yake ili Mungu ampiganie kwenye vita vya Armageddon. Mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Na hivyo vita sijui kama ndio hivi vitakwenda kuzaliwa, sijui. Lakini kama vitaingia inawezekana. Kama hizi nchi zinaendelea, kama Mwamerika ninavyomuona amesharudisha asilimia kubwa nyuma ya urafiki na Israel, karibia kumwacha, na nchi karibia 140 na ngapi wamepiga kura Palestina iwe nchi. Palestina iwe nchi, hiyo ni kumaanisha Yerusalemu ipelekwe kwa Wapalestina, na Wayahudi hawawezi kuachia Palestina by any means, hawezi kuiachia Yerusalemu ikawa Parabu. Kwa hiyo kwa njia hiyo Armageddon ni lazima. Umoja wa Mataifa wameshapiga kura Palestina iwe nchi. Nchi 140 na katika nchi 170 na ngapi wameshasema Palestina iwe nchi. Kama itafikia hivyo, na nchi za Europe zinaenda kuachana na Amerika kwenye mkataba kati ya Israel na Palestina. Ndugu zangu, kama itafikia hapo, urafiki utalazimu uondoke, na kwa mujibu wa maandiko urafiki lazima ukatike wa hizo nchi zote. Sasa nimeona dalili zimeanza. Urafiki, Netanyahu akamatwe, waziri wa ulinzi akamatwe, waziri wa mambo wa mkuu wa majeshi akamatwe. Ikiwa wameshaandika tayari ile arrest warrant, popote watakapotoka nje ya Israeli wakamatwe. Ndugu zangu, kuna kitu kinaenda kuzaliwa kikubwa tu. Sasa tunaenda kumalizia, muda wangu umeshaenda. Bwana asifiwe. Sema amen, amen. Lisali moja linaenda mbio. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye ile miaka 33 ya Yesu kuzaliwa kufa, lazima ile miaka ni fidia ya miaka ya Adamu na mkewe. Akimaliza hiyo miaka yake 33 ya Adamu na mkewe. Haleluya. Bwana asifiwe. Lolote linaweza likatokea duniani. Maana atakuwa hana mahali hajatimiza andiko. Lazima arudishe kilichopotea kuanzia alipoumbwa mwanadamu wa kwanza. Na ninapoona dalili hizi, miaka 2000 imeisha, tuna 24. Na Yesu alisema hivi, mwonapo Israeli imekuwa nchi na Yerusalemu imerudi mikononi mwa Wayahudi, basi tambueni ya kwamba majira ya mavuno yameshakuwa karibu. Amin nawaambia, kizazi hiki hakitapita hata hayo yaliyonenwa yametimia. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Na naangalia tangu mwaka 48 baada ya vita vya pili vya dunia mpaka sasa tuliko 76. Tunaenda miaka 80, tukifika mwaka 2028. Tukifika hapo tunaweza kusema sasa tunaenda kwenye lala salama. Israeli lazima ingie katikati ya hii miaka mpaka miaka 80, lazima ingie mahali ambapo unabii mwingine lazima ufunguliwe. Na sijui utaanzia wapi, lakini nimejua mwaka jana, namalizia hivi, mwaka jana hivi vita vya Gaza kabla vijaanza, mwaka jana mfalme wa Saudi Arabia, mfalme wa nchi za Saudi Arabia, mali chimbuko la imani ya Kiislamu lilipo, Abdallah bin Salman, aliweka mkataba na Netanyahu na serikali yake Israeli, kwamba Israeli sasa tunataka tuwe na amani na ninyi.
Nchi za Kiarabu ziwe na amani. Lakini hatuwezi kuwa na amani, tutengeneze mkataba tulioanzishiwa na Donald Trump, kuwe na salama na amani, peace and development katika mataifa yetu, tusiwe na vita. Na ili tusiwe na vita, mimi nataka nitangulie mbele ya Waarabu niwaambie Wayahudi wana haki ya kukaa kwenye ardhi yao, namba moja. Na ninyi Wayahudi mna haki ya kuwa na mahali penu pa kuabudia, namba mbili. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake mahali pa kuabudia patakatifu penu mlipokuwa mnaabudu zamani ni eneo lipi? Basi hilo eneo liko liwe occupied na ninyi mlimiliki. Na hilo eneo la kuabudia mahali palikuwa na hekalu. Lazima hapo pakitokea sasa Israeli waingia hapo, ni mahali ambapo vita vitatokea. Na ni mahali gani? Ni pale misikiti miwili ilipo katika ule mlima wa hekalu. Msikiti wa Dome of the Rock na msikiti mwingine unaitwa Al-Aqsa. Ni misikiti ambayo ni mikubwa, mmoja Al-Aqsa, mwingine ni Dome. Inasadikika kwenye huo mlima ndipo mahali Sulemani alijenga hekalu. Na hata Yesu alipoingia hekalu la pili aliingia katika ule mlima. Kama Wayahudi wamesasaini mkataba, walifanya mkataba huo Jordan, Misri na Saudia mwaka jana mwezi wa 9, wakachukua mkataba wakaupeleka Umoja wa Mataifa mwezi wa 9 tarehe 18. Tarehe 17 ilikuwa ni sikukuu ya Rosh Hashanah. Mwezi wa 9 ilikuwa ni mwaka mpya wa Wayahudi, ni sikukuu ya matarumbeta Yom Teruah, ilikuwa tarehe 17 mwaka jana mwezi wa 9. Tarehe 18 wameshaondoka Jerusalem, wameenda New York, Umoja wa Mataifa. Viongozi wa Israeli na mataifa yote duniani wakakaa mkutano unaoitwa SDG. Ni mkutano wa mapatano ya miaka 7, 7 years peace deal, itakayo kuwa ni Israeli na nchi za Kiarabu. Unaitwa mkataba wa miaka 7. Na huo mkataba uko kwenye Biblia wa miaka 7 ya amani. Na huo mkataba lazima hiyo amani ivunjike ghafla. Naeleweka eh? Sema amen amen. Wakasaini tarehe 18 na 19 ya mwezi wa 9 mwaka jana. Baada ya kusaini, nchi za Kiarabu zingine zinazotawaliwa na imani ya Kishia ambazo ni pamoja na Hamas, pamoja na Hezbollah, pamoja na Iran, pamoja na Uturuki, wao na Syria walisema tunakataa huo mkataba, na nchi zingine za kusini mwa Afrika zenye imani ya Kishia. Maana Islamu wana imani kubwa mbili, Shia na Suni. Suni wamesema Waislamu wataabudu Maka, Wakristo wataabudu Vatican, na ninyi Wayahudi jengeni hekalu lenu mupate mahali pa kuabudu. Na ndio maana Wayahudi walitangaza kuchinja wale ng'ombe wekundu waliokuwa wanatafutwa kwa miaka 2000, waweze kuchinja, wachukue majivu ya kuteketezwa ya wale wanyama, wanyunyuzie mahali ambapo panatakiwa kujenga hekalu. Na ikatangazwa tarehe 24 ya mwezi wa 4 ndio sikukuu ya Wayahudi ilikuwa. Tarehe 24 ya mwezi wa 4 ilikuwa ni sikukuu ya Wayahudi ya Pasaka mwaka huu. Wakachinja, wakamwaga majivu, wakasambaza kwenye maeneo wanataka kujenga hekalu. Lakini kabla hawajachinja, tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka jana, tarehe 7 mwezi wa 10, Hamasi kupitia kutoka Gaza wakaingia Israeli baada ya mkataba kuwekwa mwezi wa 9. Tarehe 7 mwezi haujaisha, ilikuwa ni sikukuu ya vibanda ya Wayahudi, sikukuu ya Biblia, sikukuu ya vibanda. Wayahudi hawaruhusiwi kuwa na bunduki wala kwenda kupika, hawaruhusiwi kufanya kazi. Ni siku ya kufurahi. Baba zao walikaa jangwani miaka 40 na wao wanatakiwa wakae nje ya nyumba zao, wafurahi wakiwa nje kwamba tumejenga mahema, tumejenga vibanda vya kukaa. Kwa hiyo ilikuwa ni sikukuu ya vibanda. Na wale watakaopenda na mimi mwezi wa 9 wataenda watakuta hata Waisraeli hiyo tarehe ikifika hawalali ndani ya nyumba, wanalala nje, wanajenga manyasi juu, wanakaa ndani siku 7. Kwa hiyo walivamiwa kwenye tarehe ya sikukuu ya vibanda, wakawawa watu zaidi ya 1000 na wakachukua mateka zaidi ya watu 200 na ilikuwa ni kitu sio cha kawaida kwa Wayahudi, haijawahi kutokea. Lakini walivamiwa ghafla kwa sababu wanajua hawabebi bunduki Na hakuna askari wala mipaka, hakuna askari wala polisi mpakani. Bwana Yesu asifiwe. Kitendo hicho kikapelekea kuvunjika kwa amani na vita vya Gaza vikaanza. Haleluya. Vile vita vimepelekea mpaka leo vinaendelea. Saizi Wayahudi wako wameshachukua Gaza yote, imebaki mji mmoja wa Rafa. Na wameshaingia Rafa, wanaenda kuimalizia wiki hii, si ajabu wataibomoa bomoa yote na patakuwa hakuna tena nyumba ya kukaa. Na wameshagundua inawezekana wale mateka wao wamekufa au wamehamishiwa Misri kwa kupitia maandaki yaliyochimbwa 700 yaliyopelekwa Misri. Sasa kama wamevunja wa mkataba mwezi wa 10 tarehe 7, na mkataba unaitwa Amani na Maendeleo kwa miaka 7, inaitwa mkataba wa mwaka 2023 mpaka 2030. 2023, 2023 to 2030, mkataba wa miaka 7 wa peace, na ukavunjika mwezi hujaisha. Najiuliza swali, ni maandiko tena mengine yanatimia. Saudi Arabia amefunga fence kwenye mipaka yake yote, hakuna mtu kutoka katika nchi ya Palestina anaruhusiwa kwenda Saudia. Na Jordan wamefunga fence, wameweka waya za kila aina na ukuta, hakuna mtu kutoka Palestina aende. Misri wamefunga fence, hakuna kupita, maana wao ndio wana mkataba wa amani na Israel. Mpalestina hata mmoja haruhusiwi kuvuka. Naeleweka mpaka hapo? Maana wana mkataba na Israel. Sasa mkataba huu umevunjika, Mwarabu Palestina hawezi kuingia Saudia, hawezi kuingia Misri, hawezi kuingia Jordan. Kwa hiyo mambo yanabaki pale, Wapalestina wako pale, hawana mahali pa kukimbilia. Mabomu yanaangushwa 600 kwa siku, kubomoa manyumba, kubomoa barabara, kuvunja kila kitu na kuvunja vunja na zile andake zilizopo chini. Hamasi kumbe wametengeneza andaki za chini kwa chini zinaenda mpaka kilomita 500 chini kwa chini, watorokee huko nchi zingine bila kupita kwenye waya wala boda. Sasa kama mkataba umeshavunjika, mimi naangalia hivi, sijui itakuwaje. Haleluya. Wa Saudia, Jordani na Misri wanashinikizwa na nchi zingine za Kiarabu, wanaambiwa ninyi kama Waislamu, mbona mnaona Waislamu wenzenu wanateseka? Kwa nini mfungue mipaka? Kwa nini msiachilie mipaka watu wapate mahali pa makimbilio? Wamesema tufungui. Walianzisha vita wakati tumesaini sisi, hatufungui boda. Haleluya. Bwana asifiwe. Sahihi ninachowaona ni wazungu ndio wanataka kuwabeba wa Palestina wapeleke kwenye nchi zao, ili bila wao kujua kwamba wanapeleka wapiganaji wa jihadi, na mambo yanaweza kabadilika Ulaya. Tukasikia vitu vinavyotokea kule Ulaya, pakakosekana mahali pa kukimbilia, kwa sababu kazi yao ni kuteka na kumiliki kila mmoja muamini Allah na Mtume Muhammad. Ndivyo ilivyo. Ndio mission, watataka dunia watawale. Na watatawalaje? Njia ndio hiyo, lazima wahamishiwe kule wengi. Alafu huku mbele ya safari Msaudia ainuka tena kama mtu wa amani zaidi. Mfalme wa Saudia anaitwa Abdallah bin Salman atainuka tena. Juzi hapa walitaka kumuua, wamemtegea mabomu kwenye gari, askari wake na wasaidizi wake wamekufa wengi kama watu 7. Yeye amepona. Huyo mfalme wa Saudia, huyo kijana Abdallah bin Salman amepona. Walitaka kumuua kwa sababu bado wanamwona anapatana na Israeli. Kwa nini? Sasa kilichotokea, ukiwa Saudia huruhusiwi kumsema Muisraeli vibaya ukiwa Saudi Arabia, kwa sababu kuna mkataba wa amani. Ukijaribu kusema kwenye eneo lolote huyu Mwisraeli mbaya, serikali inakufunga miaka 20. Sisi na Waisraeli tumepatana, na Mwisraeli ameshamwamini Msaudia na Mjordani. Hata vita vilivyokuwa vya makombora kutoka Iran vilipokuwa vinasukumwa kutoka Iraq na Syria na Iran, makombora makubwa yale 200 300 yalirushwa, yaliyopita kwenye anga la Jordan, waliokuwa wana wa Jordani wenyewe, mpaka mtoto wa mfalme Hussein wa kike alichukua ndege kwenda angani kwenda kuyatungua makombora ya Wairan, kwa sababu wana mkataba. Lakini wanaenda nao kwa miaka mingapi? Hii miaka 7. Kwenye hii miaka 7 ikifika miaka 3.5 mkataba hautabaki tena.
Mkataba hautabaki tena. Itabidi sasa uvumilivu uishe. Vita vitatokea. Na naangalia mpaka sasa hivi ni mwaka jana mwezi wa 9, leo tuko mwezi wa 5. Tunakaribia mwaka utaenda wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, miaka mitatu na nusu mkataba utabaki. Hawa Waarabu watabadilika wote. Na leo nimesikia serikali ya Iran inaomba kila umma wa nchi za Kiarabu wawe na mkutano mmoja wa umoja kupingana na Israel. Msaudi amekataa. Msaudi amekataa, Misri amekataa na Mjordani amekataa. Nchi zingine zote zimekubali. Sudani, Libya, Morocco, Tunisia, nchi hizi zimeshakubali. Sijui hiyo miaka mitatu na nusu itafika au haitafika. Ninachoangalia tunaenda wapi hapa. Haleluya. Hapa hiyo miaka 7 hiyo tunaenda wapi? Kwa hiyo namuona Yesu yuko karibu kuliko unavyofikiria. Simama kwa miguu yako. Muda umeenda. Nimeongeza hata dakika zaidi. Simama, Mungu akubariki. Chukua kila kitu ulicho nacho. Nataka tuje hapa chini tufanye maombi. Mungu akubariki. Sogea hapa mbele. Chukua tu begi lako. Usiache mzigo wako nyuma. Mahubiri haya kama unavyoona kamera zangu ziko hapa zinachukua, ni kwa sababu ya kukusaidia. Siku ya mwisho wa mkutano huu, haya mahubiri kila mtu ayapate aende naye nyumbani. Ninaongea vitu vigumu, unaweza hujawahi kuvisikia. Mambo yanaenda mbio, na kitakachomleta Yesu duniani sio kanisa kwanza. Je, yale yaliyonenwa kuhusu Israeli yanatimia? Njoo tu kila mmoja yule kule nyuma, usibaki kule nyuma. Kama unatamani twende kuomba pamoja na wewe, sogea tu. Inamisha kichwa chako wakati unakuja hapa mbele. Funga macho. Nataka nikuulize swali moja kama upo hapa pamoja na sisi. Ukiwa umeinamisha kichwa, funga na macho pia. Kaa katika uwepo huu wa Mungu. Jiulize na kujipeleleza. Mambo haya ni magumu. Biblia inasema wenye hekima watajua. Watu wabaya wataendelea kutenda mabaya, na mtu mbaya wa yote hatajua. Sitamani uwepo katika walio wabaya. Na watu walioitwa wabaya katika maandiko ni wale wanamkataa Yesu kwa mwokozi wao. Natamani umpe Yesu maisha yako jioni ya leo, ukiwa umesimama pale ulipo. Kama hujawahi kumpa Yesu maisha kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lakini leo unasikia moyoni haya mambo yanavyokwenda na siri hizi zimeachiliwa kujua, Mungu anataka usipotee. Anasema Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Nitapenda nikuulize swali kama uko tayari kumpa Yesu maisha. Funga na macho, usiniangalie. Uko tayari? Parapanda itakapolia, uwe pamoja na watakatifu watakaomlaki Yesu.